Zama wakati aliruhusu kutaka kabisa, sikuwa kabisa kabisa, lakini unajua zile, unajua wale wanawake ambao ukirudi nyumbani hiki, yani huna ile
Ukutaka kuoa mke wa pili.
Mm.
furaha, yani ile amani.
Mm.
Na mimi nilikuwa nampenda kweli Ruby.
Mhm.
Kwa hiyo nia yangu nioe. Unajua sisi wakati mwingine tunasema naoa huyu ili nimtie adabu ajirekebishe.
Ajirekebishe.
Kwa sababu kuna vitu nilikuwa mimi kulalamika lalamika, simu kupekuana, yani maisha yani si unajua?
Mwe mnatutiaga adabu.
Yani maisha ya kupekuana, maisha huna raha ukirudi nyumbani, hiki complain hii nikaona. Kwa hiyo nilivyompata yule, nikasema hebu nione. Dadangu Zama akanifuata. Tukakaa karibu 2 hours.
Mm.
Zama ni rafiki yake mkubwa sana. Of course sio alikuwa, amekuwa rafiki yake baada ya kuwa na mimi.
Ndio.
Na nilimpenda sana, na nampenda sana. Nikamwambia Zama, sioi kwa sababu mwanamke nampenda. Wallahi nilimwambia sana.
Eh?
Yani yule Ruby,
Huyu wa pili.
Ulimuoa Ruby?
huyu wa pili Ruby.
Na wakati namuoa huyu wa pili.
Eh.
Rushaynah.
Simuoi kwa sababu nampenda.
Ah.
Huyu ni fimbo ya kumchapia huyu ajirekebishe. Mimi nampenda.
Kumchapa Ruby. Okay.
Nilimwambia Zama.